Nao wanasiasa wanaoegemea upande wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wamefuzu kwenye orodha ya watakaohojiwa kuwa makatibu katika wizara tofauti ndani ya serikali jumuishi, yani broadbased government, huku Rais William Ruto akitarajiwa kusawazisha utendakazi bora na mirengo ya kisiasa katika uteuzi wake. Aliyekuwa katibu katika wizara ya afya Nicholas Muraguri, aliyekuwa gavana wa Nairobi Ann Kananu, naibu gavana wa zamani wa Nyeri Caroline Karugu na mwanablogu Gabriel Oguda wapo kwenye orodha hiyo. Tumsikize mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi.
Iwapo nia ni kuboresha utoaji huduma au tu ni kuwafaa wandani wake wapya kisiasa ndani ya serikali jumuishi, ni wazi kuwa sura ya serikali ya Rais William Ruto itabadilika karibuni. Ijumaa hii, Tume ya Huduma kwa Umma iliorodhesha watu 109 waliofuzu kwa mahojiano ya kuwa makatibu katika wizara mbalimbali kutoka kwa watu 2517 waliotuma maombi yao. Orodha hiyo ikiashiria nguvu ya mahusiano mapya ya kisiasa na jinsi huenda ikashawishi teuzi zitakazofanyika kama ilivyokuwa awali wakati wandani wa Raila Odinga walipojipata katika baraza la mawaziri na baadaye wakateuliwa wandani wa Uhuru Kenyatta ambao sasa wanasubiri tu msasa wa bunge. Katika orodha hiyo yupo Nicholas Muraguri aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afya kwa utawala wa Kenyatta. David Osiani aliyekuwa waziri msaidizi pia yupo, kama walivyo Ann Kananu na Caroline Karugu, gavana na naibu gavana wa zamani wa Nairobi na Nyeri mtawalia. Vilevile aliyekuwa naibu wa Lee Kinyanjui huko Nakuru Eric Korir pia yupo. Na baada ya kusimama kizimbani kwenye seneti na kutoa ushahidi dhidi ya naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, Daktari Andrew Mulwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa KEMSA pia yuko kwenye orodha ya watakaokula vinono iwapo ataruka kiunzi hicho cha mahojiano kama alivyo Ken Tarus, zamani akiongoza kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power. Mkurugenzi wa huduma matibabu Daktari Patrick Amoth, Ouma Oluga aliyekuwa KMPDU na mwanablogu Gabriel Oguda pia wameorodheshwa. Mahojiano yao pamoja na ya wengine waliotajwa yakitarajiwa kuwa mwanzo wa mwisho wa baadhi ya makatibu wakuu wa sasa, huku ishara zikiwa kuwa wandani wa Rigathi Gachagua watatemwa nje. Mnamo Novemba 20 mwaka uliopita, Tume ya Huduma kwa Umma ilisema kuwa nafasi wazi waliotangaza katika afisi ya katibu mkuu ilikuwa moja tu, ile ya Veronica Mueni Nduva katika kitengo cha usimamizi wa utendakazi na utoaji huduma baada ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama katibu mkuu. Hata hivyo, wadadisi wa kisiasa wanasema kuwa mabadiliko huenda yakafanywa katika zaidi ya vitengo 10 Rais Ruto anapopanga siasa zake vyema. Ibrahim Karanja, NTV.